Dr. Slaa na kumpokea Edward Lowassa wamepoteza mwelekeo, wamepoteza hoja za msingi. Lakini sisi katika hoja za kujenga haki sawa kwa wananchi wote ni hoja ya msingi, hasa katika mazingira ya sasa. Swala la haki sawa kwa wote ni jambo lenye mvuto kwa Watanzania wote, kwa sababu nchi yetu mpaka hivi sasa bado haina haki. Kwa hiyo chama chetu kitaendelea kujikita katika kusimamia na kujenga nchi yenye haki sawa kwa wananchi wote.
Mheshimiwa, ukiachia mbali, tunajua licha kwamba kesi inaendelea, tunaona nchi saizi imekuwa kwenye vita dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya.
Naam.
Ukiacha mbali kesi hizo, tunajua bado shughuli zinaendelea na wewe ni moja ya wataalamu ambao tunajivunia. Unazungumziaje harakati hizi ambazo zinaendeshwa na serikali?
Swala la dawa za kulevya ni swala zito, swala ambalo linaharibu vijana wetu, swala ambalo linaharibu maudhui ya nchi yetu. Kwa hiyo kupiga vita biashara ya dawa ya kulevya, matumizi ya dawa ya kulevya ni jambo muhimu na tunaliunga mkono, tuipige vita. Lakini ni muhimu pia tunavyoipiga vita biashara ya dawa za kulevya, lazima tuhakikishe kwamba tunafata taratibu za kisheria. Watu ambao wanahusika washughulikiwe, wachukuliwe hatua za kisheria, lakini watu ambao hawahusiki wasiingizwe kwa sababu nyingine zozote zile. Lakini jambo la kupambana na dawa za kulevya ni jambo muhimu, lakini tufuate taratibu za kisheria kuhakikisha kwamba kesi zinapopelekwa mahakamani, basi serikali inashinda katika kesi hizo kwa sababu wamekuwa na ushahidi uliokuwa madhubuti. Ni muhimu sana katika mambo haya kufuata taratibu za kisheria, kwa sababu ikiwa utapeleka kesi mahakamani halafu serikali ikashindwa, inakuwa ni jambo ambalo unarudisha nyuma mapambano hayo dhidi ya dawa ya kulevya. Kwa hiyo mwito wangu kwa serikali ni kwamba wahakikishe kwamba katika kesi ambazo wanazichunguza na kuzipeleka mahakamani wanakuwa na ushahidi ambao utafanya kwamba mahakama zitoe maamuzi ya kuifanya wale waliopeleka mashtaka waweze kushindwa. Wasipeleke kesi ambazo za dhana za kudhaniwa tu ambazo hazina ushahidi wa kutosha.